Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa tunapoangalia mambo mbalimbali hususan yale yanayoendelea katika bara letu hili la Afrika. Na bado tupo kwa mtaalam Ibrahim Traore ambaye kumbuka captain huyu kwa cheo kijeshi ambaye muda mwingi tumekuwa tukimuongelea kutokana na mawazo yake, kutokana na akili yake, kutokana na ideas zake ambazo nadhani anatakiwa kuingizwa katika historia ya wakuu wale wa Afrika ambao wamekuwa wakiipigania Afrika. Sasa kumbuka, yeye hapigania Afrika kwa maneno, ila anapigania Afrika kwa vitendo. Kuna watu ni wazuri sana kwenye kuongea, lakini ukija kwenye vitendo ni zero kabisa. Sasa hii ni tofauti na Ibrahim Traore. Nafikiri mnakumbuka baadhi ya watu ambao hata kuna rais mmoja yuko hapa hii ukanda wa Afrika Mashariki huu. Yaani wakati ndo anagombea, watu wakasema Magufuli amekuja, Magufuli amerudi. Yani huyu ni kama Magufuli kabisa. Yani alikuwa anaongea kuonyesha kama ni pan Africanist. Lakini wacha akikalie kiti, amekuwa ni mbovu wa hovyo kabisa kabisa. Hata aliwahi kupinga hata haya mapinduzi yanayotokea katika haya mataifa ya ukanda huu wa Sahel. Alipinga kabisa, akasema hapana, lazima utawala wa kidemokrasia urudi na nini. Tukasema jamani, huyu si ndio yule ambaye watu tukajua ni Magufuli amekuja? Kwa sababu wale watu hawapindui kwa sababu wawaue raia wao, no. Wameona uongozi uliokuwepo ulikuwa haufanyi vizuri, kwa hiyo inabidi uongozi huu upinduliwe ili raia waendelee kuishi maisha yao vizuri. Kwa ndio maana sasa one of the greatest speech ambayo Ibrahim Traore aliwahi kuitoa ni kipindi akiwa yuko Urusi. Ndio nataka hapa nijaribu kuiangalia hapa kwa sababu zilikuwa dakika kama 8-7 hivi, lakini za moto kweli kweli, ambazo kumbuka by that time Ibrahim Traore anaenda Urusi ilikuwa mwaka juzi akiwa na umri wa miaka 34 kuelekea 35. Kumbuka, lakini angalia the way alivyoongea, angalia maneno yake, busara ilivyo kubwa katika maneno yake. Hii ndo ikasababisha sasa ulimwengu mzima ukaanza kumtolea macho na kusema okay, ni kiongozi gani huyu? Alafu kuja kuangalia ni chalii mdogo miaka 34, lakini anaongea mambo mazito as if ni mzee wa miaka 90 kule, yani kwa busara na hekima alizonazo. Kwa sababu hii speech alianza kwa kusema kuwa kwanza namshukuru Vladimir Putin kwa kuweza kutukaribisha, kwa sababu ilikuwa ni African Russian Summit iliyofanyikia St. Petersburg, ambapo sasa Putin alikaribisha viongozi wengi wa Afrika akiwemo na Ibrahim mwana wa Traore. Na kwenye hii speech akasema kuwa namshukuru sana Vladimir Putin kwa kutukaribisha, kwa sababu kwanza tuna share kwa pamoja historia, maana kama ambavyo Urusi imekuwa ikipigana na unazi au wanazi ile kwenye vita vya pili vya dunia ambavyo ilisaidia sana kumuondoa Adolf Hitler, ndivyo ambavyo na sisi pia tunaendelea kupigana, kupambana na watu wa magharibi tukijaribu kuondoa huo unazi ili tuwe huru. Sasa ndugu zangu, naomba niwakumbushe jambo moja ambalo ndilo limenifanya nikumbuke, nirudi kwenye kumbukumbu ya hotuba hii. Mojawapo ya hotuba kuu ambazo Traore ameziongea ilikuwa ni hii. Naomba nirudi hapa kwa sababu mkumbuke wakati Urusi pamoja na viongozi wa Afrika walipokutana, Urusi ilikuwa inaidai Afrika nzima hii dola za Kimarekani bilioni 20 kama madeni, kwa sababu ni kawaida yetu Afrika kukopa, na huku waga tutatiana moyo kabisa kuwa popote palipo na mkopo wewe chukua, haujui utalipaje, haujui tena. Mwingine anachukua mkopo wa muda mrefu miaka hata 30, na ili hali anajua ana miaka 8 tu kwenye madaraka au miaka 12 au miaka 14, kutegemeana na muongo mmoja wa huyo kiongozi anakaa muda gani. Kwa wengine ndio watakao kuja kupambana na hayo madeni. Kwa hiyo tukajikuta katika hali kama hiyo, nchi za Kiafrika tumechukua madeni Kutoka Urusi. Na kwenye huu mkutano ndipo mahali ambapo Vladimir Putin akatangaza kusamehe madeni yote ambayo Urusi imeikopesha Afrika. Kweli viongozi wetu wakashangilia, tukasema huyu ni rafiki wa kweli, tofauti na wengine wanatulazimisha kukopa nini mikopo. Kumbuka kama IMF, World Bank, ndio maana wakumbuka Ibrahim Traore alipopiga marufuku na World Bank na IMF, wao wenyewe wakaanza kuanza kujitafuta tena. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Sasa katika mojawapo pia ya hatua ya Vladimir Putin ya Urusi kuisaidia Afrika, alitoa tani za nafaka milioni 25, na hizi tani za nafaka milioni 25 zigawiwe katika mataifa 7 ya Afrika na ikiwemo na Burkina Faso, kwa sababu kumbuka saa hizo mtaalam Ibrahim Traore ndo ametoka kupindua sio muda mrefu sana, na anaendelea sasa kulijenga hili taifa. Sasa kwenye ile speech ambayo Traore aliiongea alisema hivi: tunamshukuru sana Vladimir Putin, rais huyu ambaye ameweza kutupa chakula na mataifa mbalimbali, lakini tukirudi hapa tena tusirudi kuja tena kupewa chakula. Angalia hii akili, angalia hii akili. Alisema tukirudi hapa tusirudi tena kuja kupewa chakula. Tunataka tukirudi hapa turudi tuje tumeonyesha ni nini ambacho tumeweza kuachieve, na sisi tuna chakula chetu kwa ajili ya usalama wa chakula chetu. Kwa ndio maana akasema tunashukuru hiki chakula tutaenda nacho kwa sababu ni mwanzo na watu wetu wanakufa njaa, lakini tukirudi hapa awamu nyingine turudi tukiwa tunaonyesha. Maana kumbuka Vladimir Putin aliwaasa, aliwaambia viongozi wa Afrika kuwa limeni chakula chenu, kwa sababu ukiwa na chakula chako mtu hawezi akakunyanyasa. Afrika inanyanyaswa kwa sababu chakula hatuna. Ndio maana Putin akawaambia limeni chakula chenu. Hivyo ndivyo namna ambavyo mtaweza kuwa huru kutoka kwenye mikono ya minyororo au minyororo ya ukoloni, ambapo sasa wanatumia chakula kama silaha hii ya kuweza kuwalazimisha kwa ajenda zao za hovyo hovyo. Ndio maana utaambiwa kubali ushoga, ndio maana utaambiwa sasa dunia sasa hivi imechangamka kwa sababu mtaalam Donald Trump yuko pale na yeye amepiga marufuku masuala ya ushoga, masuala ya usagaji amepiga marufuku, na mambo ya misaada amepiga marufuku. Hii mtu ukinyimwa msaada unapata akili ya kusema sasa inabidi nipambanie. Misaada ndio inalemaza Afrika hapa ilipo, na misaada hii haijaletwa Afrika ili kuisaidia Afrika, imeletwa Afrika kuendelea kuiweka Afrika katika vifungo vya ukoloni, kwenye minyororo ya utumwa. Kumbuka kuna neno katika Biblia inasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye, na tajiri siku zote huwa anamtawala masikini. Ndio maana mataifa yetu haya hatuna usemi, lakini hiyo tofauti. Sasa katika hii kauli ambayo Ibrahim Traore aliiongea akasema kuwa tukija hapa awamu nyingine tuje tuonyeshe mafanikio gani tumeyapata tangu tulipotoka hapa. Yaani ndiyo tumepewa chakula leo, lakini hii iwe ni mwisho hapa hapa kupewa chakula, tusije tukapewa tena chakula kingine, twende tukazalishe, ili tunapokuja kukutana hapa tena kwa mara nyingine tuje tumuonyeshe Rais Putin kuwa tumefanikiwa mpaka kiwango hiki hapa, na sisi tumeweza kuzalisha chakula chetu mpaka hapa tulipofikia. Unadhani hiyo ni akili ya kawaida? Hiyo sio akili ya kawaida hiyo. Hiyo ni akili, lazima uwe umefunguka akilini. Sasa tuna viongozi wengi wengi Afrika, tena watu wa makamu, watu wa umri ambao ungetegemea ndio ambao wangetuongoza vijana katika kuhakikisha kuwa Afrika inakaa iko huru, lakini hawa ndio wanaoongoza kuwa puppet wa nini, wa nchi za magharibi, ndio wanaoongoza kuomba misaada huko magharibi, ndio wanaoongoza kwa mambo ya ajabu ajabu. Sasa anakuja kutokea kijana mdogo anakuja kuongea kauli kama hizi. Okay, nikukumbushe jambo moja, mtu anaweza usielewe sana. Tunakumbuka wakati wa mgogoro ulipoanza kati ya Urusi na Ukraine, viongozi mbalimbali walijaribu kuomba suluhu au kuweka suluhu. Ndio maana hata viongozi wa Afrika walitembelea Ukraine kumtembelea Volodymyr Zelensky, lakini walitembelea pia na Urusi kumtembelea Vladimir Vladimirovich Putin katika kuhakikisha kuwa amani inapatikana. Nakumbuka kipindi hicho aliyekuwa rais wa Senegal, kwa sababu kwa sasa Senegal pale wako hawa vijana wawili, rais ni nani, Diomaye Faye, lakini na mwenzake huyu Ousmane Sonko ambaye yeye ni waziri mkuu. Sasa aliyekuwa rais wa pale alikuwa anaitwa Macky Sall. Macky Sall kipindi hicho akiwa ni mwenyekiti wa AU, Umoja wa Afrika. Alienda Urusi kwenda kumwambia Vladimir Putin kuwa tunaomba mumalize vita kwa sababu sisi tunawategemea Urusi na Ukraine kwa chakula. Kwa tunaomba mumalize vita kwa sababu nyinyi mnavyopigana huku sisi tunaendelea kufa njaa. Hebu imagine. Yaani Urusi na Ukraine wameingia kupigana vita kwa sababu wao ndio wasambazaji wakubwa wa nafaka huku kwenye mataifa ya Afrika. Kwa hiyo wanapopigana vita, kwa sababu sasa mambo ya maendeleo ya kilimo hayawezi yakaendelea katikati ya vita, viongozi wa Afrika tumekaa tunasubiri wamalize vita, alafu wakimaliza warudi shambani walime ili watutumie huku nafaka. Unaona, kumbuka hapo hapo Afrika hii ukichukulia mfano Zambia, ukachukulia Congo, ukachukulia na nchi gani nyingine, Malawi au Tanzania, ukichukulia hizi nchi tatu tu hizi, tukiamua kulima na kulima na kulima, na kuambia tuna uwezo wa kulisha Afrika nzima na tuna uwezo wa kulisha mpaka Ulaya yote, lakini bado Afrika sasa, kumbuka hapa nimetaja ni sehemu kidogo tu, hapo sehemu kidogo tu. Lakini kumbuka sasa hapa tuna Afrika nzima ambayo tunatakiwa tulime, eti tunasubiri watu wapigane, wakimaliza ndio warudi shambani wakalime. Sisi tumekaa kipindi wanachopigana huku tunalia njaa, tunalalamika njaa. Mambo haya ndio mambo ambayo Ibrahim Traore aliamua kusema sitaki na tutalima. Ndio maana pale pale akawachana viongozi wa Afrika, akawaambia tukija awamu nyingine tuonyeshe ni nini tulicho achieve, tumefanya nini, na ukweli kwake ameachieve mambo mengi. Ndio maana tunaona baada ya kutoka Urusi amekuja, tukaona yale matrekta 400, akanunua water pump mia ngapi zile zilikuwa water pump 710, akanunua pawatila 239, akanunua pikipiki 714 kwa ajili ya kufacilitate kilimo, akanunua pia na mbegu mbalimbali za nafaka. Leo hii tunavyoongea, Burkina Faso amezalisha nafaka tani milioni 150. Hiyo ni maendeleo. Kwa akienda mbele ya Putin ana cha kumuonyesha. By the way, amezindua viwanda mbalimbali, viwanda vya nyanya, viwanda vya unga wa ngano, viwanda vya kutengeneza tambi za aina mbalimbali, vyote hivi amezindua. Kwa ana ushuhuda wa kumuonyesha Vladimir Putin kuwa baba, kile chakula ulitupa kilitusaidia, lakini kwa sasa na sisi tuna uwezo wa kukuletea chakula, tukakwambia hebu kula kidogo chakula tulicholima Afrika kule. Sio tunampelekea kwa sababu ni maskini, no, ni ile katika ku appreciate. Kwa hiyo haya ndio ndugu zanguni ambayo nimeona mimi na nyinyi tuweze kuongea, kujadiliana. Swali, Afrika hii au viongozi wa Afrika wako wapi kuiga mienendo ya huyu bwana? Badala ya kukaa kulalamikia, kumlalamikia Donald Trump kuwa huyu ni mbaguzi, anatunyima misaada. Kwani ni haki yenu? Mtu akikupa msaada, si amekupa msaada? Akiamua kuwa msaada umeishia hapa, utamfanya nini? Kwa hiyo haya ndiyo yanayofanya sasa mwamba Ibrahim Traore aendelee kung'aa, aendelee kushaini. Nawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, asanteni kuendelea kutufuatilia.